Katika miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umeongezeka hadi kufikia asilimia 7.7 kutoka asilimia 3.4 mwaka 2014, kitu ambacho kinaonyesha dhahiri kwamba ifikapo mwaka 2025 mchango wa sekta ya madini kwa pato la taifa utafikia asilimia 10. Hayo yamebainishwa Novemba 5, 2021 na Waziri wa Madini Doto Biteko wakati wa mkutano na waandishi wa habari akielezea mafanikio na maendeleo ya sekta ya madini kabla na baada ya uhuru kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma. Waziri Biteko amesema mapinduzi makubwa yamefanyika tangu uhuru mpaka sasa, ambapo serikali imefanya jitihada kubwa kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali madini huku akishuhudia ongezeko la ukuaji katika sekta ya madini. Waziri Biteko amesema mwaka 2017 yalifanyika marekebisho makubwa katika sheria ya madini ya mwaka 2010 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 ya mwaka 2017. Pamoja na malengo mengine ya marekebisho hayo, iliwekwa masharti yatakayowezesha wananchi na taifa kunufaika zaidi na maliasili ya madini kupitia dhana ya Permanent Sovereignty over Natural Resources. Waziri Biteko amesema mabadiliko hayo pia yalilenga kutambua haki ya ushiriki wa serikali, government participation, katika shughuli zote za uchimbaji, uchakataji na uchenjuaji wa madini na umeme.